Popote pale ulipo Tanzania, kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi kuna shilingi milioni 10 ni lazima ipate mshindi mmoja. Ni kwenye Tatu Mzuka, bahati nasibu ya Watanzania. Jaribu na wewe bahati yako. Tuma kuanzia shilingi 500 hadi 30,000 kwenda kwenye namba ya kampuni 555111, zikifuatiwa na namba zako tatu za bahati utazozichagua mwenyewe, mfano 564, alafu unaandika neno AYO.
Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa leo Januari 15, 2018 kwa mara ya kwanza amefika Mwanza kwa ajili ya ziara yake ya kikazi na ameanzia halmashauri ya Buchosa wilaya ya Sengerema kukagua kituo kipya cha afya cha Buchosa ambacho kimegharimu kiasi cha pesa zaidi ya milioni 300. Pia amekagua shule ya sekondari Nyehunge yenye kidato cha kwanza kwa mara ya kwanza na baadaye akapata fursa ya kuongea na wananchi wa Nyehunge kwenye viwanja vya halmashauri. Pamoja na yote mazuri ambayo ameyapongeza Waziri Mkuu kwenye halmashauri ya Buchosa, lakini ishu kubwa kwake ikawa ni shida ya maji ambayo wanaendelea kuipata wananchi wa Buchosa kwa miaka 4. Mradi wa maji bado kwao ni tatizo. Hii ni Ayo TV.
Wana Buchosa, nimekuja kuwatembelea na kuja kuikagua hospitali yetu ya halmashauri ya wilaya. Leo naanza kuiona maendeleo haya ya hospitali hii inayojengwa hapa, na naona msingi mkubwa sasa wa mawodi na vitu vingine. Na Buchosa ndio halmashauri ya kwanza ndio naanza kukutana na wananchi hapa Buchosa. Mgogoro wangu mimi hapa ni mradi wa maji. Mgogoro wangu hapa ni miradi ya maji. Hii miradi hii ni ya muda mrefu. Hii mwingine ilikuwa miezi sita sita, lakini miezi 6 imepita, imekwenda mpaka miaka 4. Mhandisi wa maji upo? Mhandisi wa maji wa halmashauri? Mhandisi wa maji wa halmashauri upo? Mhandisi wa maji yupo? Sasa mbona usemi? Haya, njoo hapo tuambie, au ndio umeshaanza kuogopa huko huko? Lazima tuambie hapa tujue kwa nini miradi yetu inachelewa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mradi wa Lumea Kalebezo Nyehunge ulianza kujengwa mnamo mwezi wa 12 mwaka 2012, lakini kwa sasa hivi mradi huo umeshakamilika na uko kwenye matazamio ambao mpaka sasa hivi unaendelea kutoa huduma ya maji, lakini kuna changamoto.
Ngoja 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 ngoja. Mimi siwezi kwenda na wewe kama huku watu wanakataa. Hao wanaokataa ndio watumiaji wa maji. Mradi umekamilika?
Mradi uko kwenye matazamio, Mheshimiwa.
Matazamio ni nini? Matazamio maana yake nini?
Maanake kwamba mkandarasi amekamilisha mradi, lakini sasa bado kuna marekebisho yatakayokuwa yanajitokeza, ndo hayo ambayo mkandarasi anaendelea kuyarekebisha. Kwa hiyo kuna changamoto ambazo, Mheshimiwa, zinakuwa zinajitokeza za hapa na pale, lakini wanaendelea kuzifanyia kazi na huduma inaendelea kutoka.
Mradi huu wa mwaka 2012 mpaka leo nasema kwenye matazamio, maji yanatoka lini kwenye mradi?
Maji yanatoka, Mheshimiwa, sasa hivi.
Lini?
Maji yanatoka.
Mradi wa Lumea Kalebezo Nyehunge unasema maji yanatoka?
Ndiyo.
Mheshimiwa diwani wa Lumea Kalebezo Nyehunge upo? Hebu tuambie hali ya mradi huo.
Nakushukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mimi ni diwani wa kata ya Nyehunge, Charles Karamu Mbogo. Mheshimiwa Waziri, mpaka sasa mradi haujakamilika na inavyosemekana mradi huu bomba ni feki. Kwa hiyo mradi tusidanganyane.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mimi ni diwani wa kata ya Kalebezo, naitwa Isaac Charles Mashimba. Kati ya wahanga wa mradi huu na mimi nimo. Haya mabomba waliotandaza chini yako chini ya kiwango.
Wananchi wangu wa kata ya Kalebezo walishaweka ndani, kila leo yanapasuka yanafumuka, mkandarasi anawakamata anaweka polisi, kutoka kule wanalipa 300,000.
Haya, na Mheshimiwa Diwani.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mimi naitwa Karunga Ibrahim, diwani wa kata ya Nyakarilo ambako ndiko chanzo cha maji kinaanzia pale Lumea pale.
Ndiyo.
Lakini Lumea yenyewe ambapo ndo unaanzia hapo mradi kukuja mpaka Kasela alafu Kalebezo, njiani pote pale hakuna mradi wote wa maji. Hata mabomba yaliyotandazwa ya maji haya ni mabomba ya chooni, sio mabomba ya maji. Kwa hiyo maagizo ametolewa mabomba yote yafumuliwe, watandike mabomba upya. Kwa hiyo mradi huu anaposema injinia kwamba mradi umekamilika, sio kweli, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Asante sana.
Hebu mhandisi tuambie, mradi huu mmeshalipa shilingi ngapi?
Mradi huu Mheshimiwa, mkandarasi ameshalipwa hela zote, alishabakiza retention.
Ameshalipa hela zote na maji hayatoki.
Ndio. Maji yanatoka Mheshimiwa.
Mkurugenzi wa MWAWASA, Mkurugenzi wa MWAWASA, umeridhika na mradi huu? Mbona hapa kuna kubishana? Madiwani anasema hakuna maji, mhandisi anasema kuna maji. Nini kinachoendelea hapa?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, Waziri wa Maji alikuwepo hapa mwezi uliopita na mwezi huu.
Ndio.
Ni kweli kwamba kwenye mradi kuna changamoto na kuna baadhi ya bomba ambazo ni kiwango cha klasi C na klasi B. Kwa hivyo katika kusukuma yale maji zilikuwa zikipasuka. Labda Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa ruhusa yako ukiniruhusu niseme ambacho Mheshimiwa Waziri aliagiza.
Wewe sema, tunasema hadharani hapa hapa, hatufichi.
Mheshimiwa Waziri wa Maji na Umwagiliaji juzi tarehe 10 alikuwepo hapa Sengerema na tukiwa na Mheshimiwa Tizeba, ameagiza Mamlaka ya Maji Mwanza ambayo mimi naiongoza tufanye usanifu wa mradi mkubwa wa maji katika mji wa Buchosa ambao utajengwa sambamba na ile miradi mingine inayojengwa katika mji wa Magu, mji wa Misungwi na ambayo imekamilika katika mji wa Sengerema na mji wa Nansio. Na hilo zoezi tunalifanya Mheshimiwa Waziri Mkuu tarehe 15 mwezi wa 3 tunampelekea usanifu kama alivyoagiza. Yeye kasema atajua atapata wapi hela ili aweze kujenga huu mradi mkubwa wa maji katika mji huu wa Buchosa. Mheshimiwa Waziri Mkuu,
Je, mradi huu ambao tayari tumeshalipa fedha na maji hayatoki?
huu ndio una changamoto kama nilivyoongea, yale mabomba yanatakiwa yaondolewe yaweke ambayo hayatapasuka.
Mradi huu ni wa mwaka 2012, kwa nini haujakamilika mpaka leo? Hatuwezi kuishia changamoto changamoto tu, alafu mnasumbuliwa na mkandarasi, mmeshampa fedha zote, mradi haufai.
Yaani jibu ambalo wametupa.
Kwani kwenye sheria yenyewe hamwekeani kipindi cha matazamio cha kuona kuwa kama amekamilisha au la? Wananchi wanaishi kwa matumaini, vitu havieleweki, lakini kuna genge huku. Hebu nawe pita pita uone kinachomfanya yeye aendelee na mradi na kutuwekea mabomba ya ovyo, kiburi hicho anakitoa wapi? Hapa sitoki hapa mpaka nielewe. Haya, mheshimiwa mbunge,
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tatizo la huu mradi linaanzia mbali. Linaanzia kwanza kwa consultant wa huu mradi. Wamefanya design mbovu na kila walipoambiwa hawakutaka kusikiliza kufanya marekebisho. Sio tu mabomba ambacho ni kibovu kwenye huu mradi, na usanifu wenyewe ni mbovu. Haya maneno, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumesema miaka 4 iliyopita.
hii fedha ishatumika, serikali hii ishapeleka, hatuwezi kuiacha. Hatutaki kupoteza matumaini ya Watanzania. Tunaposema tunajenga mradi, maana yake tunajenga mradi na matokeo yawepo. Alafu hapa mnatupiana mpira, halmashauri ya Buchosa na Sengerema, na wakurugenzi wote mpo. Nani mwenye mradi huu? Wakurugenzi. Kamanda TAKUKURU ushashughulika na huyu pia. Sasa inaonekana michezo hii, ngoma hii inachezeka michezo miradi yote miwili. Wewe wabebe tu hao wote, wabebe tu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa halmashauri ya wilaya ya Sengerema na Buchosa miradi yote tumefanya uchunguzi. Baadhi ya majalada bado yako kwa DPP, tunasubiri kibali chake.
Hili likoje?
Yote ina matatizo Mheshimiwa.
Huyu ushambeba,
Tulishawachunguza, tunasubiri.
umeshafungua shtaka.
Umempeleka mahakamani?
Bado tunasubiri jalada litoke kwa DPP.
Mbona ile ya kwanza limetoka?
Imekuja wiki iliyopita, yanakuja kwa awamu.
Kwa nini asije yote?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna changamoto katika ofisi ya DPP. Majalada yanakawia sana kurudi.
Kwa hiyo DPP hatoi mafaili.
Ana mzigo mkubwa. Kuna hiyo changamoto.
Na wewe ili ushtaki mpaka iende kwa DPP?
Lazima iende kwa DPP.
Mbona mnachelewesha mambo? Kwani mahakama sisi hapa mwezi peleke mahakamani.
Mpaka tupate kibali chake Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wasiliana na DPP leo, aturudishie faili. Na kamanda kula anatupa mwongozo. Hapa lazima tuwafikishe mahakamani. Hatuwezi kuwapa fedha wanatudanganya miradi, maji yanatoka, wananchi wanakataa maji yanatoka. Mabomba yanapasuka kila siku. Alafu mnahamisha miradi mibovu. Ndio kwa sababu mbishana, nasikia mpaka kwenye RCC wao mnabishana hivyo. Kweli? Wao mnabishana hivyo hivyo. Kuna mahali pana shida. Ishalimwa, tusingeweza kuweka marekebisho yetu. Tutaendelea kusimamia mifumo mlioizoea ili pamba yote iondoke, alafu tujipange tena kuweka uratibu mzuri wa namna ya kulima, kuuza na masoko yenyewe namna ambavyo tunataka yaendeshwe ili mletee tija mkulima. Kwa wananchi, muwe na imani kwamba serikali iko pamoja na nyie, inasimamia shughuli zenu kwa ukaribu zaidi, na tuna uhakika mkiendelea kutupa ushirikiano tutakwenda mbali zaidi. Buchosa oye! Mbunge wenu safi. Dr. Tizeba oye! Unapokuwa na kero ni jambo kubwa, lakini kwa sababu ya ratiba hii ilivyo na kwa kuwa mamlaka hii tumeshakabidhi kwa mkuu wa mkoa, tuna mkuu wa wilaya, na kama mmeonyesha kuwa mna kero, maana yake kwenye ngazi yenu ya wilaya haijafanya kazi vizuri, na mwagiza mkuu wa mkoa aje hapa kukutana na madiwani au asikilize kero zenu. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kama viongozi wao wanasema wana shida kubwa, maana ndilo tatizo kwenye halmashauri, na watumishi mpate huo ujumbe kwamba kuna vitu haviendi vizuri hapo. Ndio maana wale viongozi wanalalamika. Masuala ya kitaifa ni kuja kuwaambia na kuhakikishia utoaji huduma. Serikali inaleta fedha kwenye halmashauri zenu, na tulishaagiza mkurugenzi na mweka hazina, fedha yoyote ikiingia hapo waambieni madiwani kwamba tumepata milioni 200 kwa ajili ya kazi hii 1, 2, 3, 4. Na wakati mwingine nimewaagiza watendaji, msikae maofisini, nendeni kwa wananchi vijijini mkawasikilize matatizo yao. Nendeni huko Nyehunge, nendeni huko Buchosa, huko nani Kome, msikilize wananchi, mkae kikao kama hiki, msikilize matatizo ya wananchi hapa Buchosa.
Ndio.
Halmashauri hii tumekuleta wewe kama mtendaji mkuu. Hawa wakiendelea kutulalamikia hawa, utakuwa utoshi kubaki kwenye halmashauri. Umesikia hayo makofi?
Nimesikia mheshimiwa.
Niondoke na wewe.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kuwa ushaelekeza mkuu wa mkoa atakuja, basi nilikuwa na shauri aje atusikilize.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.